Wiki 2 tangu kuanza kwa masomo ya muhula wa kwanza, muundo msingi wa kuwezesha masomo ya gredi ya 9 kote nchini unaendelea kuwa kisunzi kwa serikali. Shule nyingi bado hazina madarasa ya kutosha, ingawa serikali inasema kuwa madarasa 14,000 yamekamilika kwa ajili ya elimu ya sekondari ya msingi ama ukipenda JSS. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Mpito wa gredi ya 9 bado una changamoto. Wiki 2 baada ya shule kufunguliwa kwa masomo ya muhula wa kwanza, baadhi ya shule zinahangaika kukamilisha ujenzi wa madarasa yanayohitajika. Kulingana na uchunguzi wa KTN, baadhi ya shule zimelazimika kuunganisha madarasa ili kutoa nafasi kwa wanafunzi wa gredi ya 9, kwani madarasa yao bado yako katika hatua ya ujenzi na bado hayajakamilika. Kwa upande mwingine, katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya shule zimefanikiwa kukamilisha mipango ya gredi ya 9 na kuhakikisha mpito unafanyika kwa urahisi.
We are trying our level best. We have equipped the laboratory, we have some benches, the tables, and the lab equipment also.
Haya yanajiri wakati rais alipokuwa akikabidhi shule ya msingi ya Lenana kwa mbunge wa Dagoretti Kusini, John Kiarie, alithibitisha kukamilika kwa ujenzi wa madarasa 14,000 kufika sasa.
Tumejenga madarasa kufikia sasa, madarasa tumejenga ni 14,000 mpya.
Akitoa taarifa kuhusu madarasa ya gredi ya 9, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alithibitisha kuwa madarasa yaliyobaki yatakamilika kabla ya mwisho wa mwezi. Alitoa onyo kwa wakandarasi dhidi ya kufanya kazi duni, bora tu kukamilisha madarasa.
We are doing phase 3 and phase 4. We are continuing to add classrooms even beyond the 16,000, but so far each and every student is in class.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na maafisa tabibu nchini wameshikilia kuwa